Matayarisho yameendelea katika maeneo tofauti nchini kwa ajili ya hapo kesho, mtazamaji, siku ya uchaguzi mkuu, na maandalizi yamefanyika katika maeneo bunge tofauti kaunti ya Busia. Tunaungana na mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Robert Malala atufahamishe mengi.
Baadhi ya maafisa kusimamia zoezi la uchaguzi katika kiwango cha maeneo bunge wamesema kuwa tayari vifaa vyote vimetayarishwa na kusambazwa katika vituo vya kupigia kura mashinani. Kulingana na John Kirui ambaye anasimamia zoezi hilo katika eneo bunge la Butula, tayari wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa zoezi hilo linaendelea vyema kwenye vituo vyote 139 katika eneo bunge la Butula.
Tushamaliza kufunza wale makarani ambao wataendeleza hizi upigaji wa kura katika vituo zetu 139. Tulimaliza mafunzo juzi. Tumefunza presiding officers 139 na wasaidizi wao 100 pia 39. Kuna makarani takriban 885 ambao watashiriki katika zoezi hili. Kufikia sasa tumepokea vifaa ambazo zinastahili kutusaidia kufanya hiyo kazi. Tumepokea pia makaratasi za kupiga kura zote ziko hapa na sisi na zote tumezipata, ziko tayari.
Akiongea na waandishi wa habari katika shule ya upili ya wavulana ya Butula ambapo zoezi la kujumuisha kura zote za Butula litafanyika, Kirui amesema kuwa tayari maafisa wote wamepokea mafunzo na wako tayari katika zoezi hilo.
Tumewafunza pia, tumewapa mafunzo on ile utaratibu wa kupiga kura. Tumewapa mafunzo pia wale agents wao ili waelewe ile kazi ambayo watakuwa wanafanya katika vituo vyetu, na tuna imani pia wameenda na wakafunza wao wengine na kutakuwa na ushirikiano mzuri. Tungependa kuwahimiza wapiga kura wetu kutoka Butula wajitokeze kesho kwa wingi katika vituo vyote vya upigaji kura. Waje na kile cheti ambacho walitumia kujisajili kama mpiga kura, na hicho tu peke yake, na wataweza kusaidiwa na watapiga kura. Tungehimiza baada ya kupiga kura waende nyumbani wasubiri matokeo, na nawahakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki.
Katika eneo bunge la Nambale, afisa wa kusimamia zoezi hilo Martin Omolo amesema kuwa tayari vifaa vya kutumika katika zoezi hilo vimeandaliwa na wako tayari kuhakikisha kwa zoezi hilo linang'oa nanga saa 12 asubuhi katika vituo vyote vya kupigia kura.
Everything is set, ready. Our security officers that will be manning the polling stations are also arriving in a moment, and we are set to go. In Nambale, we have 99 registration stations, meaning we have 99 presiding officers.
Kuhusu masuala ya usalama, OCPD wa eneo bunge la Butula Jacob Chelimo amesema kwa usalama umeimarishwa kote katika eneo bunge hilo na maafisa wa usalama wamejiandaa kushirikiana na IEBC ili kufanikisha zoezi hilo.
Unapoona pale nje kuna maofisa wa polisi na tuko tayari. Mwenyewe nilienda Kisumu leo asubuhi kuwaleta, so wote wamefika hapa. Sasa tu ni kupokea hizi masanduku ya kura na stakabadhi zingine ambaye zinaandamana na mambo ya uchaguzi ya kesho.
Kaunti ya Busia ina jumla ya wapiga kura 416,756 na jumla ya vituo vya kupigia kura 529. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amewataka wakazi wa